Mimi nayeongea kama ambavyo nimetambulishwa naitwa Wilbrod Mutafungwa, ni Deputy Commissioner wa Jeshi la Polisi na Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Mwanza. Lakini pamoja nami nimeongozana na maafisa wakaguzi na askari wachache tu wa mkoa wa Mwanza ambao tuko na mkuu wa polisi wa wilaya ya Ilemela yuko hapo, lakini tuko na mkuu wa polisi wa wilaya ya Nyamagana, tuko na wakaguzi mbalimbali ambao wanasimamia, lakini jeshi la polisi kwa ukaribu liko karibu sana na vituo hivi vya kulea watoto wenye mahitaji kama hao. Tuko navyo kwa karibu sana kupitia utaratibu wetu wa ushirikishwaji wa jamii na madawati ambayo yameundwa maalum kwa ajili ya kushughulika na ukatili wa kijinsia na watoto. Sasa hapa tulipo sisi kimsingi tuko kazini siku ya leo. Tumekuja kuwatembelea wadau wetu. Wadau wetu ambao ni hawa, lakini wadau wetu ambao ni ninyi walimu ambao mnafanya kazi kubwa sana ya kusimamia na kuwalea watoto hawa wenye mahitaji. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, katika kuwasalimia siku ya leo, tumekuja na zawadi kidogo. Ni kidogo sana, lakini zawadi hizi zimetolewa na maafisa, askari, wakaguzi wa vyombo mbalimbali katika mkoa wa Mwanza.
Naomba neno la shukrani kutoka kwa mtoto kwa kifupi sana.
Ngoja kidogo kwanza.
Ah, sawa.
Kuna jambo lingine sijamaliza. Yeye mwenyewe kama binti, nafikiri umeelewa.
Nyingine hiyo.
Ngoja ndio tuongezee kidogo
Kwa mahitaji yake maalum sana.
Asante sana.
Nyingine hiyo hapo. Nyingine hiyo.
Basi tunashukuru, tuwatakie. Tunashukuru.
Tuambie tumekusanya ngapi? Ingie kwenye account.
Naitwa Grace Majula. Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu. Tumefurahi sana kwa ujio wenu na Mungu akaweze kuwabariki pale mlipotoa na wasaidie kwenye kazi zenu, kwenye mishe zenu. Mungu akaweze kuwajalia uzima na akaweze kuwapa maisha marefu. Hichi mlichotuletea kuna mnaweza mkasema ni kidogo, lakini kwetu umetushika mkono, umetutoa sehemu moja, umetupeleka sehemu nyingine. Mungu akaweze kuwabariki kwa hilo, kwa sababu mmeacha kazi zenu, mngeenda kufurahi sehemu nyingine, mngeenda kuwalinda wananchi, mmekuja kufurahi na sisi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akaweze kuwajalia maisha marefu na uzima. Asante.
Haya, mishe zetu. Haya, asante sana.